Guys, we have some breaking news. Hii ni ya Wakenya wenye wako Gulf countries. Guys, wacheni kutumia au mapastors wa TikTok pesa. Wacheni kutumia au macelebrities wa TikTok pesa. Ati unapata hey. Wacheni kuona ati mtu ako na pesa anakwambia, "Oh, kuja nikuonyeshe online business, nimeanza hizi kuku zote nilianza na hiyo biashara sijui nini." Guys, let me tell you something. Nashindanga kuwaambia na mnaona kama ni uongo. Hao watu I have got so many cases za Wakenya wenye wamekuliwa pesa na TikTokers, wenye wamekuliwa just because mtu ni mtu mkubwa anakuitisha pesa, na sasa akikuitisha pesa wewe unaona, oh, huyu hawezi nifanyia kitu sijui bla bla, ati juu mtu ako kwa, imagine pastors wa TikTok ni wengi sana wenye wamekula mademu wa Facebook. Pastor anakudanganya ati huu chukua panti ya Waiguru wako fanya hivi sijui nini, na wewe unaenda kufanya hivyo na hujui kama kuna CCTV. CCTV inakucapture. Nani atafutwa kazi? Ni wewe, na utaingia kwa mashtaka juu utaulizwa ulikuwa unafanya nini na panti ya Waiguru. Mapastors wengi wanadanganya mademu wenye wako Gulf. Unatuma pesa, unatuma pesa, unatuma. Imagine that hey. Lakini Wakenya wenye wako Uarabuni sijui shida inakuanga nini. Mpaka kuna wengine wameniambia walitumia wanaume nudes zao. Saa hii mwanaume anamwambianga nitumie 500 ama nianike hiyo private part yako. How many times am I going to tell you, hata kama hiyo ako kariba between kako kanaenda kakipiga duru kama ambulance. Kama mwanaume umemmiss sana unataka kumtumia kariba between kako, funika uso yako. Umtumie kakiwa peke yake. Wengine hata mna video call wanaume mkiwa na nini, mkiwa uchi. Hata kama ni bwanako guys, usimtrust. Usimtrust. Yaani saa hii kuna mwanamke amekuliwa over 50K. Akiambiwa tu nitumie ama ni post nudes zako. Mimi nimemwambia wachana na yeye apost sasa. Juu huyo mwanamke asipochunga atafanyia huyu mwanaume kazi Saudi Arabia miaka 2 na arudi Kenya with zero. Wacha tu apost kila mahali, hakuna shida. Watakuongelelea kidogo alafu hiyo story itaisha. Na guys, nataka mumwambie kitu hapa juu ameniambia ako na depression. Ati anataka kujiua sijui nini. Mwambieni kitu hapa. Hiyo sio mwisho wa dunia. Ati mtu ako na nudes zako anataka kupost na wewe unataka kujiua. Ah ah. Usishindanie, usishinde ukibembeleza mtu. Unabembeleza mtu aje? Let her post. Na siku ingine msitume kariba between kama unaonekana uso. Weka stika hapa kwa uso. Haya, tukuje hapa kwa maprophet. Watu wanawadanganya huku kwa TikTok ati kwenu ni kubaya sijui nini. Unakuja huyo mtu anakutwist, unamwambia mashida zenye zinakuanga kwenu. Sasa yeye anazichukua hivi, anazikoroga anazikoroga ndio ajue vile atakunyang'anya pesa. Nasikia akikwambia sasa hiyo ni madhabahu na hiyo madhabahu ni mbaya sana. Sasa unaona watoto wako kwa nini hawapendi na mama yako? Ni kwa sababu ya hii. Hebu kwanza nitumie 10,000 tuvunje hiyo madharau kwa sababu ni mbaya sana. Eh? Hati unajua sababu yako ya kuwa, yako na muachane na bwanako ilikuwa kwa sababu hii, na hata ni naweza waombea. Hii sio kesi ya kwanza, hizi kesi ndio nafanyanga, eh? Sasa nataka kuwaombea ukiwa na bwanako asiwahi pata msichana mwingine, akili yako ikue kwako. Sasa nitumie 5,000 tuanze hiyo maombi. Hey, guys, are you for real? You want to tell me huwezi jiombea? Huwezi jiombea na Biblia inasema ukijiombea Mungu atasikia maombi yako. Wakenya tuache ushenzi, tuache upumbavu.
Tuache kubrainwashiwa. Watu huku TikTok wakomboka. Ukiona pasta mwenye ako TikTok, run for your life. Pasta mzuri ni ule mwenye anakaanga church, hata ananga time ya TikTok. Sasa ataombea watu saa ngapi? Atafanya 1 2 3 saa ngapi? Na tena niliwaambia ukitoa fungu la 10 unainenea. Umelipwa mshahara, toa hata 3,000. Sema, okay, hii pesa ninaitoa inisimamie. Hii pesa ninatoa ndio sasa bwanangu atukumbuke, akumbuke watoto wake, sijui bla bla hivyo. Fungu la 10 inakuanga ya kusimamia zile pesa zenye zimebaki na mashida zako. Jifunzeni hata kutoa nini Thanksgiving. At least unaambia Mungu ni asante. Thank you for this far. Thank you for blessing me with kids. Thank you for blessing me with parents. Asante kwa sababu sina magonjwa. So manzi, mimi hata sijui nitawasaidia aje. Wakenya, mimi ndio, juu mimi najaribingi kuambia watu lakini hawasikii. Mtu unaona amekuja kwa TikTok, kwa WhatsApp na ako na messages mingi mpaka evidence vile alikuwa anatuma pesa. Akatuma, akatuma mpaka zikafika 70K. Akidanganywa, akidanganywa. Kuna pia hawa wanajifanya ni warogi, ni wachawi, sijui wanakutumia nyuki, sijui wanakutumia nyoka, sijui wanafanya nini. Au pia mchungane na wao. Sio real, na most of them ni wa kutoka Tanzania na Uganda. You just be very careful with these people. Juu watakwambia, oh, ulitengana na bwanako, nitumie elfu ngapi ndio tufanye nini? Niwarudishanishe ukiwa na bwanako. Na kumbe ni uongo. Ati umeibiwa simu. Okay, nitumie elfu ngapi? Wanakuulizanga simu ni ya pesa ngapi? Ni ya 30K. Nitumie 15K, hiyo simu hata haitamaliza siku. Na huyo mtu hivyo ndo anaenda. Sasa nyinyi mnakuja kwa inbox, kwa WhatsApp yangu kuniambia vile mmekuliwa pesa, na mkikuliwa mkujangi kuniambia. Badala tu ukuje uniambie. Wengine hata mnatuma pesa huko kwa TikTok. Oh, huyu anauza manguo, unamtumia pesa, anakukula hivyo. Si niliwaambia mkuje mniulize, Ivano, juu wewe uko Kenya, tuangalilie kama hii kitu ni genuine. Ivano, nataka hii kitu, unaweza niendea? Eh? Lakini sasa wewe una trust mtu mwenye hata hujawahi ona, ni TikTok. Umetuma pesa zako, amekukula, umekuja kwa Ivano, Ivano nisaidie kupata pesa zangu. Mimi siwezi kukusaidia for real. Sitakusaidia. Juu ukituma huku niambia. How many Kenyans wenye wako Gulf wanakujanga kwa inbox yangu before wa purchase kitu online, wananiuliza, Ivano, niangalilie hii kama ni genuine. Ivano, ninataka kununua hii, hebu niangalilie hii kama ni genuine. Wakenya mnakuliwa pesa alafu mnasema pesa ya Gulf haisaidiangi, na ni nyinyi mnakuliwa pesa. Ni nyinyi mnatumia hao watu pesa, ni nyinyi mnatumika vibaya. Anyway guys, naomba mniambie messages zenye nitawajibu juu I'm totally tired. Kuna mwenye amekoniwa na pastor, kuna mwingine amekoniwa na hao watu wa online business, na kuna mwingine yani hey, mwingine amekoniwa mapesa mingi za manguo. Ati mtu anajifanya anauza manguo, ana post na kumbe ni mkora. Kumbe ni kwanza musikuwe mnasema ati mko Gulf. Kama unanunua kitu usiseme uko Gulf. Sema uko Kayole, uko Kasarani, uko Utawala, uko Pipeline, lakini usiseme ati uko Uarabuni. Juu they will take advantage of you. Afadhali ukuje unitume, kama ni Eastleigh nitume, kama ni wapi nitume. Anyway guys, hebu niambieni hawa watu nitawaambia nini.